Moja ya jambo remarkable la umuhimu sana ambalo nimejifunza au nilijifunza ni kwamba uponyaji haujafichwa katika mambo makubwa ya kukuponya kisaikolojia na kimwili. Labda fanya meditation lisali zima au kufanya mazoezi. Kuna mambo mengi ambayo ni ya umuhimu, lakini mambo makubwa sana wakati mwingine hata unapojaribu kuforce kuyafanya mwili wako unapingana nayo. Kwa hiyo inakuwa tena ni kikwazo cha uponyaji wako. Nimegundua ya kwamba siri kubwa ya uponyaji imejificha katika mambo madogo. Unapoyathamini mambo madogo ambayo ndani yake nguvu ya uponyaji kubwa mno imejificha. Kwa mfano, kutambua unapokunywa chai like this, niko na kikombe cha chai. Vipi nikikwambia kwamba hapa kuna siri kubwa ya uponyaji ambao haipigi kelele, kimya kimya? Kama nitakuwa wakati huu, nitakuwa present muda huu napokunywa hii chai, nikakiangalia hichi kikombe, nikaitazama ile chai iliyomo ndani, na labda kama ile chai, yale majani ya chai yana rangi fulani, kwa sababu majani ya chai yanatofautiana, mengine rangi nyekundu, kijani na kadhalika. Ukatazama na majani yanakuwa yana harufu, ukaisikia ile, ukaihisi ile harufu yake. Kabla hujanywa, just be present, be here, usifanye haraka krrr, kunywa, no. Just be present. Tazama, angalia hichi kikombe, angalia ile chai, ni ya moto ile, utahisi umoto katika mkono wako. Na unapotaka kunywa, pause kidogo, vuta pumzi ndefu ya kinywa, vuta pumzi ndefu, pumzi ya kina. Shukuru kwa kupata kikombe cha chai, sema asante. Unapokunywa chai, hisi ule umoto wake. Ni ya moto sana, ni ya moto kidogo, ni ya vuguvugu. Hisi ile test. Unapokunywa, ruhusu akili yako iende katika ulimi na ruhusu akili yako itambue ni aina gani ya majani yenye test kama hii. Hata kama hujui jina, lakini elewa, itofautisha hiyo test, ihisi ile test, itambue ile ladha. Ni jambo dogo, lakini ukilifanya kuwa kama tabia yako, ina nguvu kubwa sana katika uponyaji wako. Kwa nini? Kwa sababu siri ya uponyaji ipo katika kuambia mwili, nipo hapa, nipo salama. Hiyo ndio siri. Mwili wako ukijua, akili yako ikijua, niko hapa, niko salama, tayari uponyaji unaendelea. So I'm here right now.